Crazy Rocket now available on PMBet.
Halo, halo, halo. Naam, mtazamaji wa PMTV, kikosi cha wananchi Yanga Sports Club wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kwa ajili ya kuanza safari kuelekea nchini Mauritania ambapo wanakwenda kucheza mchezo wao wa tano katika kundi A dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao tayari wao tayari wameshafuzu katika hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mudathir Yahya miongoni mwa nyota ambao anafanya vizuri na kikosi cha wananchi, lakini pia unamtazama Nickson Kibabage mlinzi wa kushoto akiwa anapambana na Chadrack Boka nyota wa kigeni hakikisha kwamba anaweza kutumikia wananchi. Young Africans ambao wanashika nafasi ya tatu katika kundi A wakiwa na alama zao 4 wakisha kuwa wamecheza michezo minne na sasa wanakwenda kucheza mchezo wa tano, huku MC Alger ambao wanashika nafasi ya pili wao wakiwa na alama zao 5. Wananchi wanaanza safari kama ambavyo unamuona miongoni mwa nyota ambao aliwafanya wananchi wapate furaha katika mchezo uliopita, Clement Mzize Clementinho akiweza kutupia magoli mawili katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia wanamtazama Ibrahim Bacca miongoni mwa mabeki ambao wamekuwa na kiwango bora na kikosi cha wananchi, lakini pia Shehani ingizo jipya la wananchi ambao amesajiliwa msimu uliopita, lakini pia akiwa anaitumikia timu ya vijana Young Africans, lakini pia amekuwa akipata nafasi mara kadhaa katika kikosi cha wananchi ambacho kinanolewa na kocha Srettena Ramovic, hakikisha anaweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanasafiri na kikosi cha wananchi kuelekea nchini Mauritania. Lakini unamtazama pia Mdaka Mishare Diarra ambaye miongoni mwa magolikipa ambao wamekuwa na kiwango bora katika kikosi cha Young Africans. Na Diarra, lakini pia unamtazama Mkude Nungunungu amepita kama mshale hapo shwa. Kwa mbali anaonekana Abutwalib Mshery, lakini pia nahodha nambari 2 wa kikosi cha wananchi Dickson Job anaonekana hapo. Kumbuka Young Africans kwa sasa wanahitaji alama 6 kuweza kujihakikishia kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kama atafanikiwa kumfunga Al Hilal, maana atafikisha alama 7, lakini mchezo wa mwisho watacheza na MC Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kama watafanikiwa pia kushinda, maana atafikisha alama 10 ambazo hazitaweza kufikiwa na MC Alger, na hatimaye watakuwa wamekata tiketi ya kuelekea katika hatua ya robo finali ya michuano hii ya CAF Champions League. Endelea kufuatilia PMTV kwa habari zaidi. Kukumbusha tu habari njema ni kutoka PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa ya kubashiri. Endelea kujiunga na familia ya mabingwa kwa kuandika www.pmbet.co.tz.